Salamu za rambirambi. Jovanda, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. MC Pilipili ametokea Dodoma, lakini tulimshawishi au nilimshawishi aje Dar es Salaam kwa sababu pia ilikuwa ni ndoto yake. Nilimwezesha kwa neema Mwenyezi Mungu kuja Dar es Salaam na nikampa mentorship ya muda mrefu, na maisha yake yalibadilika sana alipokuja Dar es Salaam. Na kwa niaba ya washereheshaji wa Dar es Salaam ambao amekuwa na ushirikiano nao mkubwa sana, sisi tumetoa rambirambi za zaidi ya shilingi milioni 10 ambazo tutaziwakilisha kwa kadri ambavyo mpango tutakuwa tumeuandaa vizuri. Naomba kuwasilisha.
Asante sana Garabi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Wapendwa viongozi wetu, wapendwa viongozi wa kiroho, waombolezaji wenzangu, wapendwa wafiwa, natumia nafasi hii kutoa pole sana, pole za dhati kwa kuondokewa na mpendwa wetu Emmanuel Mathias MC Pilipili. Mimi niseme tu Pilipili amenipendelea sana. Amenipendelea kwa maana ya kwamba yani hivi tunavyomuaga, sura ambayo tunaiona hata hapa, hizi picha zake zote ni kama alinipa nafasi Gara B, naomba nifanyie kitu kwa ajili ya mimi kuweza kuondoka kwa heshima. Na najiuliza kwa nini Pilipili amenipendelea hivi, kwa sababu muda wote nimekuwa nikijiuliza maswali mengi, na mimi niliwiwa tu kufanya ambacho nimekifanya nikiwa naamini kabisa kwamba Pilipili na kwenda kumtoa kwenye nafasi moja ni kama kumrebrand, na kitu ambacho mpaka umauti unamfika ni kwamba kilikuwa kinakwenda kufanikiwa kwa zaidi ya 100%, kwa sababu Pilipili amekuwa akiniambia kabisa kwamba bro, simu ambazo zilikuwa zimeacha kuita sasa hivi simu zinaita sana, simu zinaita sana. Na kila wakati nikiangalia kwenye inbox, Pilipili always ananishukuru tu, ananishukuru tu, ananishukuru tu. You know? Sasa kuna wakati kila kiposti ananishukuru, naomba Pilipili inatosha, usifanye hivyo bro. Ananiambia mimi siwezi kuacha kushukuru. Kwa hiyo ni funzo ambalo naangalia huyu ni mtu aina gani. Kuna watu wengi wanafanya vitu vikubwa, mimi nifanya kitu kidogo, lakini why huyu anashukuru hivi, lakini why amenipendelea hivi? MC Pilipili. Okay. MC, okay, thank you. Rest in peace bro.
Thank you so much brother MC Gara B. Take courage brother. Asante sana. Naomba nimkaribishe MC George Urio. MC George Urio anazungumza kwa niaba ya washereheshaji wote mkoa wa Dodoma. Najua wana majukumu wanayafanya kama wafiwa wenye shughuli hii. Nimuombe brother wetu MC Urio, karibu kwa ajili ya salamu za washereheshaji wa Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Mbukwenyi, poleni akina Matebe, poleni wana Dodoma, poleni wa Tanzania. Wakati mwingine tunapokuwa kwenye mazingira yetu ya kawaida ya kazi, tunakuwa tuna maneno mengi ya kuzungumza, lakini hii mic leo inafikia kipindi unakuwa unaiogopa. Tunamshukuru Mungu kwa maisha ya MC Pilipili, tulizoea kumuita Ima. Amejifunza kazi chini yangu, chini ya kampuni ya Urio Entertainment, lakini hata baada ya kuwa amekuwa akaniaga anaenda Dar es Salaam, nikamwambia nenda kapambane, ukishindwa utarudi. Namshukuru Mungu hakushindwa na hakuwa na ndoto ya kushindwa wakati wote. Tuyakumbuke yale mazuri ambayo alikuwa akiyafanya, tukayafanye ikiwa ni ishara ya kumuenzi. Tumuombee, lakini pia zaidi ya kumwombea tukaendelee kumzungumza vizuri hata kama hatumuoni tena kwa macho ya kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana brother Urio. MC Baraka Classic, tafadhali hebu.